Karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV, na kama unavyofahamu pia Carrymastory TV na kukutanisha na mastaa tofauti tofauti, na leo niko na mmoja kati ya waigizaji wakubwa wenye heshima zake, namzungumzia mamangu Hidaya Njaidi ambaye pia tumekuwa tunafuatilia kazi zake vizuri sana. Mamangu, heshima yako.
Marahaba, habari za kazi?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru.
Mashallah, bado unazidi kunawiri, unapendeza, uzeki.
Kudra za Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa. Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine tena. Ni mtu ambaye pia nakuona unajichanganya pale ambapo pia linapohitajika jambo la mwenzako na unajitoa kwa asilimia kadhaa. Natamani sana kufahamu pia jinsi ambavyo ushirikiano wako na wenzako upande wako, je, shughuli za watu ambao labda pengine wewe unapofanya jambo lako, je, watu wengine wanajitoa kama ambavyo wewe unajitoa?
Wapo wanaojitoa kutokana na muda, kwa sababu kazi zetu si zinaeleweka. Kuna msimu unakuwa msimu wa kushuti tamthilia zetu hizi na nini, na tamthilia inabeba watu wengi. Na sasa hivi watu kwenye TV station wanapokea tamthilia tatu tatu. Sasa katika tamthilia tatu tatu, kama tamthilia moja inachukua watu 100, ina maana kuna watu 300 umeshawakosa. Lakini wale ambao wanaojaliwa, ikitokea dharura yoyote, furaha, tunakuwa pamoja.
Okay. Sawa. Kuna umoja wenu eh? Umoja wa waigizaji wanawake.
Yes.
Mnaendelea lakini
Tunaendelea vizuri, na mimi ndo founder na mimi ndo mwenyekiti. Na mpaka hapa ninapozungumza sasa hivi tuna kampeni ya uchangishaji damu kupitia wenzetu madereva wa pikipiki na bajaji. Na tumezindua Tanga kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga chini ya Mheshimiwa Batilda Buriani. Tumezindua kampeni hiyo kwa kushirikiana pia na UWT. Wao walikuwa na kampeni ya upimaji wa afya bure, sisi tulikuwa na kampeni ya kuchangia damu. Kwa hiyo tukawa pamoja nao tukaifanya kwa ukubwa sana.
umoja huu waga unalenga sana sana ni nini? Yaani nia yenu ya kuanzisha huu umoja ilikuwa ni nini?
Nia yetu ni kuanzisha miradi, kujiinua kiuchumi, lakini kuigusa jamii. Unapoambiwa msanii ni kioo cha jamii, lazima ufanye matendo yanayoigusa jamii ili ile dhana ya kusema msanii kioo cha jamii ionekane. Kwa hiyo huwa tunaenda mahospitalini, tunatoa misaada kwa wenye wahitaji ikiwemo vifaa ama vyakula na vitu vingine ambavyo tunaviweza, tunafanya vitu kama hivyo. Lakini kikubwa na sisi wenyewe tuna kazi zetu ambazo tunazifanya, tuna biashara zetu ambazo tunazozifanya. Kwa kuwa Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania UWAWATA umebeba wasanii wa fani zote. Kuna wasanii wa sarakasi, wa ngoma, wa nyimbo za Injili, mziki wa taarab, na maanisha kina Isha Mashauzi wote wamo, wamiliki wa bendi, kina Shabaraka, kina Luiza Mbutu, wote wamo, kina Hadija Yusuf, kuna wacheza ngoma, kuna wasusi, kuna watu hawa models wanaitwa, vitu vingi, yani sanaa kama sanaa. Anayehusika kwenye sanaa kama ni mwanamke, hata kama ni mfinyanzi, yumo kwenye UWAWATA.
Sawa, hii inamaanisha kwamba ni pamoja na kusaidia na vitu kadhaa, labda let's say mwigizaji mwenzenu wa kike ambaye ama mwanamke ambaye labda pengine anaweza kumpata matatizo, au mwenye mmoja wenu unahusika kwa asilimia kadhaa, sio?
Yes, unahusika. Kuna UWAWATA Pambe na kuna UWAWATA Tushikamane. Hivyo vyote vinahusisha pale msanii anapofanya au anapopata kitu. Lakini ile UWAWATA kama UWAWATA ni kubwa, ila hii UWAWATA Pambe ama hii UWAWATA Tushikamane ni sehemu ya tulichohofia sisi ni wanawake. Ukisema vitu vyote vifanyike kwenye UWAWATA kubwa, kutoka kuna ugomvi. Lakini yule ambaye anataka kujishirikisha kwenye vitu kama hivi, kama utaugua, utauguza, utaolewa, utaoza, utafiwa, UWAWATA Pambe na UWAWATA Tushikamane inahusika kwa sababu kuna taratibu zake. Huyu mtu asaidike vipi? Lakini tukifanya holela tu UWAWATA yote, watu ni wengi. Mwisho wa siku mtamsaidia huyu, huyu hamkumsaidia, mfuko labda utakuwa una kitu, hawezi kuelewa. Ila yule anayetaka kitu fulani atakipata huku. Yes.
Sawa. Point yangu ni kwamba kama ulivyosema inaitwa UWAWATA Pambe.
Kuna UWAWATA Pambe na UWAWATA Tushikamane.
Okay, sawa. Hapo hapo. By the way, juzi kati tumeona mmoja kati ya waigizaji wa muda mrefu, namzungumzia Wastara, amefanyiwa mahojiano na baadhi ya media tofauti tofauti kuhusiana na hali yake ambayo pia anaendelea nayo. Nilikuwa najiuliza kuna umoja wa wasanii kama ambavyo unasema Wapambe, mnasaidiana kwenye baadhi ya vitu na nini.
Labda mliliona kuna namna labda mngeshirikishana, mwenzetu ameanza kuzungumza kwenye media na nini. Na swali, je, unahisi ni hii ni sahihi labda pengine mtu akipata tatizo lazima vitu viende kwenye mitandao ya kijamii?
Inategemea na mtu, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anafanya sio kwa sababu tu labda msanii, sio kwa sababu tu yuko kwenye kundi fulani, anafanya yeye kama yeye. Lakini sisi tulikuwa tayari tunajipanga mpaka sasa hivi kwa ajili ya kufanya kitu chochote ambacho tutakiweza kwa mwenzetu, pamoja na kuwa yeye hayumo kwenye UWAWATA Pambe wala UWAWATA Tushikamane, lakini yumo kwenye UWAWATA kwa sababu ni msanii mwanamke. Huko utaratibu ambao tunaupanga kwa ajili ya kwenda kumuona. Watu walitaka kwenda hospitali, nikawaambia hospitali kuna utaratibu, inawezekana wanaruhusiwa watu wawili tu ambao inawezekana ni familia au watu ambao wanamsimamia matibabu yake. Kwa hiyo tusiende hospitali, tumsubirini akisharuhusiwa tuje tumuone. Na mimi nilikuwa niko safarini, tulikuwa Dodoma kwenye mkutano mkuu kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, tukaenda Iringa kwa kumpongeza mlezi wetu Abri Asas. Nimerudi juzi usiku. Kwa hiyo nataka tujipange kama UWAWATA, twende, na ikiwezekana tutakuita ili uone vile tunavyomfariji mwenzetu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama faraja. Nikirudi kwenye jinsi gani mtu anazungumza kwenye media kuhusiana na hali yake, inawezekana ameshaona kuwa amezidiwa sana kihali, mali na maradhi, ndio maana ameona bora akapaze sauti huko ili asaidike. Lakini kuna aina ya upazaji sauti. Naomba niwakumbushe watu kitu kimoja, tuelewe. Sisi wasanii ni wafanyakazi, yani tunafanya kazi pamoja, au mimi nasema wasanii ni wafanyakazi wenzangu. Siwezi kuwaongelea kama nawaongelea wanafamilia yangu. Mwanafamilia akikuacha kuna jinsi ya kuongea, lakini msanii mwenzio akikuacha kuna jinsi ya kuzungumza pia. Nimzungumzieje huyu? Na inawezekana labda alikuwa ndo anajipanga ili aje, huwezi kujua. Sababu kuna siku mimi Wastara nilimpigia, lakini alikuwa anaona namba sijui alichanganya sijui vipi ya kunijua. Nikamwambia mimi ni mama yako, nimeona unaumwa kabla hata ya hii kufikia hapo ilipofikia. Akaniambia ndio mama, naumwa, hali yangu sio nzuri, sijui hivi na hivi. Nikamwambia sawa, basi tutafanya utaratibu wa kuja kukuona. Sasa na mimi pia nikawa nauguza, misiba ikatokea na nini, mpaka sasa hivi hata 40 ya kakaangu kabisa mkubwa bado mpaka sasa hivi. Lakini sikumwacha. Wana UWAWATA nimezungumza nao kama kiongozi, tufanye kitu kwa huyu mwenzetu, twende tukamuone. Kitu kikubwa ni faraja, kitu kikubwa ni kutembeleana. Wote wakasema sawa mama, sawa mama, sawa mama. Kwa hiyo hivi nimerudi sasa safari, tutafanya utaratibu, tutaenda kumuona. Lakini nakumbusha tena, tunapozungumza kwenye media tuseme na kubakisha. Tusiseme maisha yetu yani mpaka ndani zaidi. Unaweza ukajitangaza leo mimi natumia kitu cha thamani ya shilingi fulani. Leo mimi na nguo mpaka nazifanyia mnada, nauza. Leo mimi na ndugu zangu wako nje naenda kupumzika. Alafu unapata changamoto, unalalamikia labda wasanii wenzio ama majirani zako ama wafanyakazi wenzio. Wakati umesahau kuna vitu uliposti kuwa wewe uko vizuri, huwezi kuwa na tatizo lolote. Yaani sio tu kama ulisema niko vizuri, lakini vile ulivyoviposti vinaashiria kuwa wewe uko vizuri. Kesho na kesho kutwa unapata tatizo, unataka msaada, watu wanarudi nyuma. Wanasema huyu mbona aliwahi kusema yeye yuko hivi, anafanya hiki na hiki. Huyu kweli anahitaji msaada huyu. Wanaonekana watu ambao wanahitaji msaada na wanasaidiwa. Kwa hiyo tujifunze kusema na kubakisha akiba ya maneno. Tujifunze kuhesabu kuwa wafanyakazi wenzio sio ndugu uliozaliwa nao. Wanaweza wakakusaidia kwa kiasi chao wanachoweza, kingine tuwakabidhi ndugu zetu. Kwa hiyo tusizungumze na kuwapiza watu kana kwamba uliahidiana nao wale watu kuwa mimi nitakapopata tatizo mnifanyie kitu fulani. Hapana, mimi ni mama, mimi ni kungu, naweza nikasema hivyo. Napoona mtoto ameteleza lazima nifunguke nizungumze. Na kama itatokea mtu mwingine akateleza, nazungumza hivi kwa sababu kuna wasichana ama kuna wamama wakiojiwa wanapenda kuongeza sifuri mbele. Ni kitu kibaya sana, wao hawajui.
Madhara ya baadaye.
Elezea maisha yako ulivyo. Mimi siolewi mpaka mtu anioe kwa milioni 300, uliona wapi? Mimi kitu changu hiki nimenunua milioni si ngapi, unataja vitu vikubwa. Kesho na kesho kutwa unapata tatizo, watu wanasema huyu aliposti anavaa kiatu cha shilingi hiki au anaenda sehemu za kiasi hiki na vitu kama hivyo, sio vizuri. Tuseme lakini kwa kiasi. Tunajua ndio mtu anaweza kusema kwa ajili ya brandi, lakini uangalie kesho. Je, ninavyojitangaza hivi nikipata tatizo nitashikwa mkono na wenzangu? Hiyo ni hatari katika maisha.
Unakaa na watoto wako ambao pia wanaingia kwenye hii industry ya movie, kwa maana kwamba ndo wao mara nyingi tunaonaga hata tukiwahoji sisi wanazungumza, unawashauri kuhusiana na hili?
Yaani kila kukicha. Kila kukicha, hata nikiona tukio la ndani ya nchi ama nje ya nchi, ujue nyumbani kwangu kuna kikao. Naambia mmeona hii? Hii ni nzuri, fuateni. Mmeona hii? Hii ni mbaya, msifuate.
Sawa, tuko vizuri. Nimefurahi sana kama umekuwa ni mama ambaye pia una busara zako na shauri pia wadogo zetu na watoto wako. Mdogo wetu Othman, kijana wako na imani umri umeenda sasa, anakuwa. Kuna namna yoyote labda ukikaa naye ndugu zake wakina Jux juzi wameoa, wamefunga ndoa kubwa, tumeona baadhi ya watu maarufu na wenyewe wanaoa na nini, analijaribisha kuligusa ile swala la kusema kwamba mama bana, mimi nahitaji mwenza,
Kwanza kidini mtoto anapofikia umri wa kuoa anatakiwa aoe, kwa sababu kuna vipengele vinasema akifariki ama Mungu akimchukua kabla hajaoa ni makosa, na kuna maswali yataenda kuulizwa, umeumbwa umekamilika, kwa nini ukuoa? Ina maana kama kuoa kuna vitu vingine anavifanya. Ndio maana kwenye dini kuna kuwaga hivyo vipengele, ili uingie uoga uoe mapema. Kwa hiyo na yeye yupo katika hizo harakati zake, inawezekana akapata mwenza akaoa.
lakini alisha kumleta hata mara moja maka kwamba mama, mwenzangu ni huyu.
We nyumbani kwangu mimi sipokei.
Kwa nini sasa utambulisho wa mwanzo?
Sasa atakapomleta ina maana atakuwa sio mke.
No, si utambulisho kwamba mama huyu mchumba wangu.
Kuna vitu ambavyo vinafanyika kiutaratibu, lakini akishamleta katika mtindo huo, matokeo yake kama nyinyi mnadaka tena yanakuwa yako public. Huyu kuna huyu, kesho sangine anamleta mwingine, mnadaka tena nyie. Hivyo vitu mimi sivitaki.
Unakaa naye kumshauri kwa maana kwamba bana, kuna maradhi, kuna namna unakuwa unahitaji labda mke na nini, unazungumza naye.
Yaani niko kiimani zaidi, ukiachana na maradhi. Dini inafundisha vitu vingi sana, vingi mno. Dini zote za Kikristo, Kiislamu na watu wengine zinafundisha vitu vingi sana vya malezi. Wewe unapozaliwa mpaka unakuwa sana. Sasa ni kumsisitizia avifuate. Usipomwambia afuate kwa kupitia dini, ataifuata dunia. Kwa hiyo lazima nazungumza naye kila siku, na sio yeye tu, hata watoto ambao sio watoto wangu mimi nikikutana nao nazungumza nao. Unaambiwa watu wanapofanya maombi, omba, lakini ombea na wale wa karibu yako. Utakapomwombea mtoto wako vizuri, wala watoto wa jirani waombei vizuri, ataenda kucheza nao. Kwa hiyo yale mabaya yake, mabaya yao yatamuingia na yeye kama hukuwaombea. Kwa hiyo mimi nawaombea watoto wote, sababu nahesabu watoto wote ni wetu, sababu mimi pia ni mama. Hata watoto wangu wanalelewa pia na watu wengine, sio kama mimi nawalea watoto peke yangu, hapana.
Bado anaishi nyumbani, wameshaanza kujitegemea?
Ameshaanza kujitegemea.
Na kwake. Mashallah, safi sana. Sawa, tupo kwenye kuelekea katika mchakato wa uchaguzi. Nimekuona pia unashiriki kwenye mambo ya siasa kidogo, tunakuona unaelekea Dodoma kule na vitu kama hivyo. Hivi ulishawahi kufikiriaga siku moja utaingia kwenye mambo ya uongozi, labda kwa maana kwamba kugombea ubunge na nini?
Sio tu kufikiria, na mafunzo nimeshapata.
Wacha.
Yeah. Nimepata mafunzo kupitia jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi. Nimepata mafunzo kupitia taasisi mbalimbali, hata nilishiriki Zanzibar kwenye mafunzo ya wanawake na uongozi, tukachanganywa wa vyama vya pinzani, walikuwepo wa Kenya, walikuwepo wabunge baadhi ya Wazanzibari, wa mawaziri. Nikabahatika na mimi kuwemo, nikapata mafunzo na nimehamasika na naweza nikatia nia inshallah.
Okay.
Kwa sababu kwa upande mwingine kwa wilaya ya Ubungo mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi. Majukwaa hayo yameanzishwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mkoa wa Dar es Salaam mimi ni makamu mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi.
Sawa, panapo majaliwa basi tusubiri, labda pengine chochote kinaweza katokea.
Chochote kinaweza kikatokea, ila nakuwa nafikiria baadhi ya vitu, nasema sasa nikishaingia huku nyuma na msululu wa watu unanitegemea mimi katika mambo yangu mengine mengine. Je, nitaweza? Hawa nitawaachia nani? Na huku nitakapoenda nitasimama vizuri? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Nashukuru sana na nikutakia kila la heri katika shughuli zako hizi ambazo pia kama ulivyotuahidi kwamba utatuita tena. Mimi nasubiri simu yako mama.
Inshallah. Inshallah.
Asante sana.
Asante.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.